Wananchi wa Tunduru, kama ambavyo mmeelezwa na wenzangu waliotangulia, chama chetu kipo kwenye ziara ambayo inapita kwenye jumla ya majimbo 60 hapa Tanganyika, ziara ambayo inaitwa Operesheni Maji Maji, ziara ya siku 30 ya kuwaamsha Watanzania ili kulinda thamani ya kura zao. Na ziara hii ni maalumu kwa sababu inataka kuweka wazi dhahir shahir msimamo wa chama chetu, kwa nini tumeamua kushiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Tunatambua changamoto za uchaguzi. Tunatambua kwamba watu wa Tunduru miaka yote mmekuwa na msimamo wa kutaka mabadiliko, lakini hamuyapati mabadiliko na hamjakata tamaa. Tunatambua kwamba Chama cha Mapinduzi wa tangu mwaka 2019, 2020, 2024 wamekuwa wakitumia mbinu za ushindi ambazo si halali. Tunajua kwamba mwaka 2019 CCM iliwaondoa, iliwaengua wagombea wa upinzani kwenye nafasi za uchaguzi wa serikali za mitaa bila kufuata sheria. 2020 watu walienguliwa, kura bandia zilitumika, na vile vile watu walitangazwa ambao hawakushinda. Hapa Tunduru Kaskazini, Ado Shaibu alishinda ubunge wa jimbo hili. Tunduru Kusini, Mtutura Abdallah Mtutura alishinda ubunge wa jimbo lile. Lakini Chama cha Mapinduzi waliwatangaza watu ambao hawakushinda. Tunajua walioyafanya uchaguzi wa 2024 na viongozi wenu tulikaa na kutafakari kwa kina kwamba tushiriki au tusishiriki kwenye uchaguzi. Na nyinyi, bahati nzuri, mtoto wenu, kijana wenu ni kiongozi mkubwa kabisa katika chama chetu. Ado ni katibu mkuu wa chama chetu. Amekaa kwenye vikao nyeti kabisa vya chama kutafakari tuingie kwenye uchaguzi au tusiingie kwenye uchaguzi. Na chama kikaamua hatuwezi kuwaacha CCM miaka mingine mitano wakiwa peke yao ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni lazima tuwe na mbinu za kukabiliana na wizi wao wa kura, kuwa na mbinu za kukabiliana na mbinu zao za hovyo katika uchaguzi. Nataka niwaambie watu wa Tunduru ya kwamba tumepata majawabu ya namna ya kukabiliana na CCM kwenye kituo cha kupigia kura. Tunataka tuyapeleke mapambano yetu kwenye kituo cha kupigia kura.
Pigwa halafu zinaletwa kwenye kituo cha kupigia kura. Kwa bahati mbaya sana, kule Kigoma tulimkamata afisa wa polisi mwenye nyota 3 akiwa amepakia kura bandia kuziingiza kwenye kituo cha kupigia kura. Afisa yule alichokipata, sidhani kama atarudia jambo lile alilolifanya kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Na nataka tutangaze rasmi hapa, na maafisa wa polisi wako hapa watusikie, kwamba hatutajali magwanda yao, hatutajali nyota zao, hatutajali mitutu yao. Polisi atakayebeba kura bandia ni halali yetu. Tunajuana, tunaishi pamoja. Polisi wana ndugu zao. Kama ni polisi mwanaume ana mke, kama ni polisi mwanamke ana mume. Wana mama zao kama sisi tulivyo na mama zetu, wana watoto wao kama sisi tulivyo na watoto wetu. Polisi atakayebeba kura bandia mwaka huu, kama si yeye, ni mkewe au mzazi wake au mtoto wake, tutamalizana naye. Na nalisema ili walisikie, na ninajua wako hapa wanarekodi, narudia. Namwambia IGP Wambura, polisi wako yoyote atakayebeba kura za bandia, yule inspekta tuliyomkamata polisi, kile ni cha Kigoma, kile ni cha mtoto, tutadili naye huyo polisi. Kazi ya polisi ni kulinda raia na mali zao. Kura yako ni mali yako. Kura yako ndio inaamua nani awe mbunge wako, nani anayekwenda kuamua sheria gani ipite, nani anayekwenda kuamua bajeti yako. Kura yako ndio inayoamua diwani anayekwenda kuamua utozwe ushuru au usitozwe ushuru. Leo katibu mkuu wa chama Ado Shaibu ametoa kauli kuhusiana na mienendo ya maafisa wa polisi na watu kutoka ofisi za wakuu wa wilaya. Wanapiga simu kwenye majimbo kuuliza wagombea wetu, kutaka taarifa za wagombea wetu. Sheria ya uchaguzi haitaji popote kazi ya polisi. Polisi hahusiki kwa namna yoyote na mchakato wa uchaguzi. Kazi ya polisi ni kuja kutulinda kama hivi anavyotulinda hapa. Hawana kazi nyingine. Ndio kazi ambayo wanalipwa mishahara, ndio kazi ambayo tunawavalisha bure. Ukimtazama afisa wa polisi leo, huyo aliyoko mbele yako, mtazamo, kofia aliyovaa tumelipa sisi, uniform alizovaa tumelipa sisi, buti alizovaa tumelipa sisi. Polisi hana kiwanda, polisi hana shamba. Mmewahi kusikia shamba la polisi? Ila mmewahi kusikia shamba la magereza, si ndio? Mmewahi kusikia shamba la JKT, si ndio? Mmewahi kusikia shamba la polisi? Polisi hawa tunawalisha sisi, tunawavalisha sisi, wakistaafu tunawalipa pensheni sisi. Kwa hiyo polisi hawa wanapaswa kutulinda sisi, sio kutuonea, sio kutupiga. Buti zao walizovaa ni kodi ambayo wana CCM wamelipa, ACT wamelipa, wasio na vyama wamelipa. Wajibu wao ni kutulinda ACT, kuilinda CCM, kulinda wasio na vyama. Sasa hao maafisa wa polisi wanaopiga simu kwa viongozi wetu kutaka kujua wagombea wetu wa udiwani, Wagombea wetu wa ubunge wana mamlaka gani ya kufanya hivyo? DC, ofisi ya DC wanapiga simu kuwatafuta wagombea wetu, ma DC Magu, Kilwa, Lindi na Chingwea na maeneo mbalimbali ya nchi. Leo katibu mkuu ametoa kauli, na leo leo jeshi la polisi wamejibu ile kauli. Katibu mkuu amemwandikia barua IGP kumwambia polisi hawana nafasi yoyote kwenye mchakato wa uchaguzi. Hawana. Kwa nini wanatafuta taarifa za wagombea wetu? Na mimi namwambia IGP ndugu Wambura, Kamanda Wambura, kwamba polisi hawana nafasi yoyote kwenye mchakato wa uchaguzi. DC, mkuu wa wilaya, hana nafasi yoyote kwenye mchakato wa uchaguzi. Mtu ambaye ana haki ya kupata taarifa za wagombea wetu ni tume ya uchaguzi peke yake. Kwa hiyo kama polisi wanahitaji taarifa za wagombea wa vyama vya siasa, wawasiliane na Ramadhani Kailima wa tume ya uchaguzi. Lakini hata huyo tume ya uchaguzi hapati hao wagombea mpaka wao wamerudisha fomu ndio ataweza kuwapata. Kwa hiyo polisi wasubiri watu warudishe fomu, wawasiliane na tume, waache kuwasumbua viongozi wetu wa ngazi za majimbo kwa mambo kama hayo. Na tumewaagiza viongozi wetu wote nchi nzima kwamba wasitoe ushirikiano wowote kwa polisi, wowote ule. Jana tulikuwa kule na Masakata, tumefanya mkutano, tumemaliza mkutano, watu wanataka kutusindikiza tuingie kwenye magari tuje zetu Tunduru kulala. Polisi wanawazuia watu kutusindikiza. Inawahusu nini? Hamna shida yoyote, hapakuwa na vurugu zozote. Leo watu wetu wametoka kwenye mkutano, tumetembea, viongozi wetu toka jimbo zima wako hapa. Hapa ninavyozungumza, jimbo zima la Tunduru Kaskazini, kila kata iko hapa. Wamemaliza mkutano, wametembea, wamekuja hapa. Mmesikia hata sisimizi amekanyagwa? Mmesikia tatizo lolote? Sasa hiyo ya jana na Masakata, polisi walikuwa na shida gani? Walikuwa na shida gani? Wao wenyewe wanaona aibu. Wanaona aibu kabisa. Sisi ni chama ambacho tunapenda sana amani. Ndio maana utusikii tunatukana. Mmesikia matusi hapa? Mmesikia mtu yote ametukana hapa? Sasa hawa polisi wajue tu kitu kimoja, kwamba wewe unaweza kuwa OCD leo, mimi leo naweza kuwa mbunge hapa napiga maneno tu, napiga story tu, Mtutura akawa mbunge hapa napiga maneno tu, Kiza akawa hapa napiga maneno tu, mbunge kutoka Kigoma Kaskazini huko. Lakini kesho mimi ndo rais, ndo nateua IGP, ndio nayoamua pensheni zenu. Mtutura kesho ni waziri, Kiza kesho ni waziri, Janeti kesho ni waziri. Polisi wekeni akiba. CCM muda wao umekwisha, wataondoka tu. Wekeni akiba wazee, wekeni akiba. Hii nchi ya kidemokrasia inawezekana. CCM wamekaa muda mrefu sana, watu wakadhani hawawezi kutoka. Wanaweza kutoka na watatoka. Kule Mexico kuna chama kilikuwa kinaitwa Institutional Revolutionary Party, yaani chama cha mapinduzi ya kitaasisi, Institutional Revolutionary Party.
Kilikaa madarakani miaka 71 na kilipigwa, kiliondoka. CCM imefika miaka 70 madarakani, wataondoka tu. Polisi, na hasa polisi vijana, young people in the police force, msiwasikie wakubwa wenu ambao wamefikisha umri wa kustaafu. Nyie ndio mtakaokuwa ma OCD, ma RPC, ma RCO wakati mimi ni rais. Wekeni akiba. Msiwasikie hao wazee, watawapoteza. Na mimi nitakumbuka nilivyokuwa Tunduru, kuna askari mmoja kijana hivi alikuwa na heshima sana. Yuko wapi? Mimi na rafiki yangu ni rais. Mimi SADC, hizi nchi za SADC hizi zikikaa, nchi za SADC, yaani nchi 16 za Jumuiya ya Maendeleo ya Afrika, Jumuiya ya Maendeleo ya Afrika Kusini mwa Afrika, SADC, Southern African Development Community, wakikaa kwenye vikao vyao kuna marais watano nikitetwa wananiambia. Sasa mmoja wa rais ni rafiki yangu sana sana, yeye alikamatwa akafungwa kule gerezani. Kwa kuna afisa mmoja wa magereza ambaye wenzake wakienda kumpiga yule, alikuwa kiongozi wa upinzani wakati ule, yeye anakinga yule asipigwe na anahakikisha anapata chakula, anapata matibabu na kadhalika. Jamaa si akawa rais. Kazi yake ya kwanza ilikuwa ni kuteua mkuu wa magereza Zambia, Zambia nzima. Alafu akamteua yule kijana yule. Sasa yeye alikuwa na cheo cha chini, kwa hiyo ikabidi apandishwe vyeo mfululizo, ndio mkuu wa magereza Zambia sasa hivi. Kwa hiyo polisi, hasa maafisa vijana wa polisi, wekeni akiba, wekeni, kwa sababu hujui bwana kesho itakuwaje. Kwa hiyo nataka niwaambie watu wa Tunduru, sisi tumejiandaa, tumejiandaa kulinda kura, na kura zitalindwa kwenye kituo cha kupigia kura. Tuna vituo vya kupigia kura 105,000 nchi hii. Polisi wako 44,000 tu nchi nzima. Hata ukiwagawa kila kituo hawatoshi, hawatoshi. Kwa hiyo muhimu ni uchaguzi uwe fair, na ndicho tunachotaka. Lakini pili, huwezi kuwaacha CCM peke yao. Yaani wewe ukakasirika halafu ukasema hawa watu hawa wanaiba kura, hatupeleki watu kupiga kura. Ni maamuzi tunayaheshimu. Kila chama kina maamuzi yake na tunaheshimu. Lakini kwa wale ndugu zetu Waislamu, nataka niwakumbushe jambo. Wale ambao wanasoma Korani sura ya pili, Surat Bakara aya ya 214, waende wakaisome, ambapo Mungu anawaambia, mnadhani nyinyi mtaingia peponi bila kupata mitihani ya waliowatangulia? Na mimi nataka niwaambie, mnadhani tutaweza kushinda dola bila kupitia mitikisiko na mitihani ambayo yaliyowakuta waliotangulia? Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba unataka mageuzi kwa kuiacha CCM peke yake. Lazima upambane na CCM. Hakuna nchi duniani ambao wameletewa mabadiliko kwenye kisahani cha dhahabu. Hakuna. Lazima upambane.
Lazima upambane, na lazima tupambane kwa nidhamu, kufuata maelekezo ya viongozi. Viongozi wanapoambia tunaona kule, muamini na muwafate. Na nyinyi watu wa Tunduru, hiki ni chama chenu. Katibu mkuu wa chama hiki ni mtoto wenu. Chama hiki kimeona kule, mnapaswa kufuata. Mnapaswa kufuata kwa nidhamu ya hali ya juu kabisa. Watu wa Lindi siku moja niliwaambia, wakati, na bahati nzuri nyinyi hapa jamii kubwa ni Waislamu, nimeambiwa 90% ni Waislamu, tatoa mifano ya Waislamu hapa. Wakati wa kueneza Uislamu kulikuwa kuna vita muhimu sana zilizopigwa. Kuna vita ya Badri na vita ya Uhud. Mfano naowapa mimi ni wa vita ya Uhud, ambapo watu walielekezwa na kiongozi wao, kaeni kwenye mlima ule, msitoke mpaka mpewe amri ya kutoka. Wao wakakaa, wakawaona wenzao wameshinda, wanakusanya zile faida za ushindi, ngamia, sijui nini, sijui nini. Halafu wao wakatoka kwenye mlima ule ili na wenyewe waende kukusanya zile ngawira. Yaliyowakuta ni historia ya Uislamu. Walipigwa kiasi kwamba ikadhaniwa hata Mtume Muhammad ameuawa kwenye ile vita. Kwa nini yale yalitokea vile? Hawakufuata amri ya viongozi. Kwa watu wa Tunduru, hakikisheni maelekezo tunayowapa sisi viongozi wenu mnayafuata vile tunavyowatoa, na ninawahakikishia tunao uwezo wa kuwashinda CCM na tukatangazwa katika jimbo hili kama sote kwa pamoja tutaweza kuungana, na sio jimbo hili peke yake, na sehemu nyingine yoyote ile ya Tanzania. Nchi yetu ina shida nyingi sana. Wakulima kote tulikopita, mpaka hapa tumefika, tumepita Tabora, tumepita Rukwa, tumepita Katavi, tumepita Mbeya, tumeingia Ruvuma. Kero za wakulima ni zile zile. Kule Ruvuma tumeambiwa ushuru ambao watu wanatozwa haumithiliki. Hapa leo nimeambiwa watu wanaolima mpunga sasa hivi tozo ya gunia la mpunga ni shilingi 4,000. Shilingi 4,000 mchele, gunia la mchele shilingi 4,000. Maana yake ni kwamba mchele wa Tunduru utakuwa ghali, hautanunulika. Lakini sio hivyo. Nyie hapa Tunduru mmemko katikati ya Mtwara na Ruvuma. Kule Ruvuma wenzenu wana makaa ya mawe na malori yanapita kila siku hapa, si ndio? Mnayaona malori hapa kila siku yanabeba mkaa kutoka Mbinga kupeleka bandarini Mtwara, si ndio? Lile lori moja lina tani 30. Lile lori moja tozo yake ni shilingi 30,000. Tani 30 za makaa ya mawe tozo yake ni shilingi 30. Tozo ambazo mnatozwa kwenye mchele gunia moja shilingi 4,000, maana yake ni kwamba tani 30 za mchele mnatozwa 120,000. Kwamba wewe mkulima au mfanyabiashara wa mchele tani 30 unalipa 120,000. Tajiri anayenunua makaa ya mawe au kusafirisha tani 30 analipa shilingi 30,000. Ndio hali ya nchi yetu, ndio CCM walipotufikisha.
Tozo, tozo, tozo. Kwenye mbaazi tozo, kwenye ufuta tozo, kwenye korosho ndio usiseme, kila mahala tozo. ACT Wazalendo msimamo wake ni kwamba tukiingia madarakani tunafuta tozo zote za mazao ili mkulima apate kile ambacho anachostahili. Na hata tukipata Ado peke yake kuingia bungeni, kazi yake itakuwa ni kupambana kuhakikisha ushuru wa mazao unakuwa ni sifuri ili mkulima aweze kufaidika na mazao yake. Ndugu zangu, hapa kwenu Tunduru ni mfano wa maeneo ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi inavunja katiba. Nimeambiwa kuna uporaji mkubwa wa ardhi hapa kwa kisingizio cha maendeleo, kwa kudanganyia maendeleo. Kuna watu hapa wamenyang'anywa maeneo yao kwa ajili ya kupitisha njia ya umeme, umeme wa mradi wa Masasi Tunduru wa njia ya umeme, transmission line. Watu hawajalipwa bilioni 14 kwa miaka mitatu. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ametoa taarifa, watu hawajalipwa, walipwe. Serikali ya Chama cha Mapinduzi haijalipwa. Lakini sio nyie peke yenu, hili ni tatizo la nchi nzima. Chama cha Mapinduzi sasa hivi wanasingizia maendeleo, wanawanyang'anya maeneo yenu. Kuna watu huko reli inajengwa, wananyang'anywa ardhi, hawalipi fidia. Kuna watu miradi sio ya shule, miradi ya hospitali. Nataka niwaambie watu wa Tunduru, katiba yetu ibara ya 24 ibara ndogo ya pili inasema ni marufuku mtu yoyote kunyang'anywa mali yake kwa sababu yoyote ile bila kulipwa fidia. Si mimi, ni katiba. Katiba yetu inakataza. Serikali kama inataka kujenga njia ya umeme, unapopita umeme ule ni maeneo ya watu, katiba inataka watu walipwe fidia kwanza kabla ya huo umeme kupita. Serikali kama inataka kujenga reli inapita maeneo ya watu, katiba inataka walipwe fidia kwanza. Katiba inataka pale ambapo kuna shughuli yoyote ya kimaendeleo ambayo inahitaji ardhi ya watu kutwaliwa, lazima ilipwe fidia. Ibara ya 24(2) ya katiba yetu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi kila mahala inachukua ardhi za watu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inapora maeneo ya watu kinyume cha katiba. Kule Ligunga watu wamenyang'anywa maeneo yao kwa sababu ya hifadhi, hakuna fidia. Kuna maeneo watu wamenyang'anywa, wanaambiwa ni chanzo cha maji wakati sio chanzo cha maji, hakuna fidia. Kila mahala serikali ya Chama cha Mapinduzi inanyang'anya watu maeneo yao. Na Rwanda, kijiji cha na Rwanda, watu wamenyang'anywa ardhi yao, wanaambiwa ni eneo la chanzo cha maji, hawajalipwa fidia. Ligunga wananchi hawana eneo la kulima. Watu wa Ligunga mpo hapa? Mna maeneo ya kulima yamechukuliwa, wanasema ni hifadhi. Haya ni mambo ambayo lazima twende tukapambana nayo. Haya ni mambo ambayo tunamhitaji Ado na Mtutura waende bungeni wakapambane nayo. Sio tu wakapambane na tembo ambao wanaharibu mazao, pia wakapambane kuhakikisha tunachora upya mipaka kati ya hifadhi na vijiji ili kuwapa wananchi maeneo makubwa zaidi kwa ajili ya kufanya shughuli zao. Lakini pia tunataka watu walipwe fidia zao. Watu wa korosho wanalalamika kuhusu pembejeo salfa. Salfa ya ambayo inatolewa na serikali ikiletwa inaishia kwenye maduka.
Watu wananunua kwa bei kubwa, uongo? Halafu mnakatwa kwenye korosho zenu. Tumeambiwa kule na masakata jana, na imeelezwa hapa, watu wanatozwa mazao kwa ajili ya kupeleka watoto shuleni, lakini hapo hapo korosho mnatozwa shilingi 30 kila kilo ya korosho. Uongo? Hamtozwi kwa ajili ya elimu. Hapo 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 mnapeleka watoto shule, mnapeleka mahindi, mnapeleka kunde, mnapeleka mafuta ya kupikia, na mnapeleka na hela kwa ajili ya kusaga yale mahindi. Sasa ile hela ya korosho inayotozwa ni kwa ajili ya nini? Wilaya yenu hii kwa mwaka inapata milioni 750 kutoka kwenye tozo za korosho peke yake. Haya ni mambo ambayo tunataka Ado na Mtutura waende kuyakomesha ndani ya bunge, kwa sababu wabunge wa CCM hawawezi kuyakomesha mambo haya. Bunge la CCM la chama kimoja haliwezi kukomesha mambo haya. Mambo haya yanaweza kukomeshwa na wabunge kutoka ACT Wazalendo, na hapa kwenu Tunduru wabunge hao ni Ado na Mtutura. Na mna wajibu nyinyi watu wa Tunduru kuhakikisha tunalinda kura ili tuweze kuwapeleka watu wetu hawa ndani ya bunge. Watu wa Tunduru, viongozi wenu tumeamua kwamba tutashiriki uchaguzi huu kimapambano, na tutashiriki kimapambano. Ndio maana tunasema Oktoba linda kura. Oktoba nini? Oktoba nini? Haya, wote nyosha mikono hivi, nyosha mikono, nyosha mikono, nyosha. Wote, wote, watu wa Tunduru wote nyosha mikono. Oktoba!
Linda kura!
Oktoba!
Linda kura!
Oktoba!
Linda kura!
Na hii ndio kazi ambayo tunakwenda kuifanya. Tunajua mbinu za CCM na tunajua namna ya kukabiliana nazo. Tunachowaomba watu wa Tunduru wote tuungane kwa pamoja, tuhakikishe kwamba tunafia kwenye kituo cha kupigia kura mpaka kura yetu hiyo na thamani, na nina hakika kura yetu itakuwa na thamani. Tunduru ni alama ya mapambano ya demokrasia katika nchi yetu. Tunduru ni eneo ambalo miaka yote mnapigania demokrasia, na sisi tunajua, na ndio maana chama chetu hakikusita kuwapa Tunduru mtu ambaye ndio mtendaji mkuu wa chama, mtoto wenu Ado Shaibu, kwa sababu tunajua historia yenu, kwa sababu tunawathamini sana, kwa sababu tunaamini tukiungana pamoja, nyie Tunduru mkaungana na Kigoma, mwenyekiti wa mkoa amesema hapa, mkaungana na Tabora, mkaungana na Mbeya, mkaungana na Rukwa, mkaungana na Mtwara, mkaungana na Dar es Salaam, tutaweza kufanya mabadiliko katika nchi hii. Hatupaswi kuruhusu nchi yetu kuongozwa na CCM hata kwa dakika moja zaidi baada ya uchaguzi wa mwaka huu. Sote kwa pamoja, sote kwa pamoja tuungane, twende kuhakikisha tunafanya mabadiliko. Tunajua machungu yenu, tunajua harakati zenu, tunajua mmeumizwa, watu wameumia, watu wamekuwa walemavu, watu wamefungwa, yote tunayajua, lakini tumepata mwarobaini wa kupambana nao, na mwarobaini utaonekana siku ya uchaguzi kwenye kituo cha kupigia kura. Watu wa Tunduru, tuungane pamoja, tuungane na viongozi wa ACT Wazalendo kuhakikisha ya kwamba Oktoba tunalinda kura, Oktoba tunarejesha thamani ya kura zetu, Oktoba tunafanya mabadiliko, tunashinda halmashauri ya wilaya ya Tunduru, tunampeleka Ado bungeni, tunampeleka Mtutura bungeni, watu wa Kigoma na Nyoro wapeleke Kinatiza na kadhalika bungeni, tukafanye mabadiliko, na ninaamini tuna uwezo wa kufanya mabadiliko. Nawashukuruni sana, asanteni sana, Mungu awabariki sana, kila la heri Tunduru, nawapenda sana watu wa Tunduru. I love you so much. Bye bye.